Je, ushia ni hatari katika ardhi ya Tanzania? Mashia uwepo wao katika ardhi ya Tanzania, je, unaweza kuhatarisha jambo lolote kwa maslahi ya Watanzania na Tanzania? Hili ni swali zuri kujibiwa na ni maudhui mazuri kuzungumzwa katika kipindi tulichokuwa nacho. Mashia hawaja kuwepo jana katika ardhi ya Tanzania, wapo miaka mingi na wapo siku nyingi. Katika historia ya Tanzania haijawahi kuandikwa kwamba mashia wamewahi kusababisha chokochoko na madhehebu nyingine yoyote. Je, ushia ni hatari Tanzania? Hii hatari inatoka wapi? Kama hii ndiyo historia ya mashia katika ardhi ya Tanzania na ndivyo mashia wanavyoishi na walivyoishi. Ni shia yupi aliyetoka Iraki, aliyetoka Lebanon, aliyetoka Irani akaja akawaambieni Watanzania nyinyi ni makafiri? Ni shia yupi? Ni shia yupi aliyekwenda kusoma Irani, Iraki, akaenda akasoma Lebanon, akaja kuhubiri vita katika ardhi ya Tanzania? Nani shia huyo? Nani? Na watakeni mnitajie shia mmoja aliyevaa mabomu akatuhumiwa na ugaidi au akaja akahubiri ugaidi katika ardhi ya Tanzania. Naomba nitajie shia mmoja. Na viambia vyombo vya serikali, vyombo vya usalama, najua vipo vinafuatilia hotuba zangu, kwamba kama wanataka Tanzania ibakie ni kisiwa cha amani na upendo na Waislamu na Wakristo kukaa vizuri, basi waukamate vizuri ushia katika ardhi ya Tanzania.